Nadhani wengi wetu tunamfahamu mwanadada Tunda ama Cappuccino Tunda kama vile ambavyo watoto wa Instagram wamezoea kumuita, ama wengine tumemzoea kwa kumuita Tunda Apple kutokana na uzuri wake na the way ambavyo anaonekana na vile ambavyo lifestyle yake inaenda. Lakini pia wengi wetu tumekuwa tunafahamu kwamba Tunda ana mahusiano na msanii mwenzake ambaye anakwenda kwa jina la Whozu, na wawili hawa hapa mahusiano yao yameweza kuwa ni moja kati ya mahusiano ambayo yako hot sana na ni couple ambayo inapendwa na watu wengi. Yani kila mtu ukimtajia mahusiano ya Tunda na Whozu basi lazima kidogo kimwili kisisimke kutokana na vile ambavyo maisha yao yanakwenda. Maana tumeweza kuona Whozu mwenyewe alishaweza kusema kuwa yeye alimchomoa Tunda kwenye mahusiano mazito sana na yule jamaa yule ambaye alimkataga Whozu nywele, na kusema kwamba jamaa alikuwa ni mbabe sana, alikuwa anampiga piga Tunda na nini. Kwa hiyo Tunda alipofika kwake bwana akaweza kumtuliza, na sasa hivi maisha yako bie, maisha yanaenda kama vile ambavyo wao wanayapeleka peleka. Maana kuna wengine wanaendeshwa na maisha, lakini wao wenyewe wanakwambia maisha yao wao ndio wameshikilia usukani na wanaendesha wao wenyewe. Ila kitu kimoja na jambo kubwa ambalo watu wengi sasa hivi hawalifahamu ni kuhusiana na wawili hawa hapa na mahusiano yao kwa vile ambavyo yanaenda, kwa kuwa sasa hivi unavyoambiwa Whozu na Tunda mahusiano yao bwana hayapo kwenye njia nzuri. Yani kila mtu anaelewa time zake na kila mtu anafanya mishe zake. Yani kiufupi ni kwamba sasa hivi Tunda na Whozu mahusiano yao bwana yako matatani. Yani kiufupi mahusiano hayapo kama vile ambavyo yalikuwa mwanzo. Maana unavyoambiwa Whozu ameweza kutoa kauli nyingi sana na kauli nzito, kauli ngumu juu ya mdada huyo hapa Tunda baada ya lile tukio lile ambalo liliweza kumkuta Tunda, ni yale matatizo ya kuumwaumwa na nini, vidonda vidonda, si unajua tena masuala ya kuumwa bwana, mtu ikifika stage fulani hivi lazima hata mwili unapungua kutokana na ugonjwa na nini. Basi unavyoambiwa Whozu aliweza kumtamkia maneno ambayo Tunda mwenyewe anakwambia kuwa hatoweza kuyasahau. Maana Whozu aliweza kumwambia Tunda kwamba hawezi tena kuwa naye kwa kuwa sasa hivi Tunda amepoteza ule mvuto wa kistaa, na sasa hivi Tunda hana tena hadhi ya kuwa naye Whozu, kwa sababu hata akiwa naye atakuwa design fulani hivi kama anamchafulia jina, alafu mwisho wa siku mambo yanakuwa si mambo tena. Bwana, hiyo ni kwa mujibu wa wataalamu wa mambo huko mjini Instagram. Wenyewe wanakwambia kwamba mahusiano ya Whozu bwana na Tunda sasa hivi ndio yamefika kwenye level hiyo hapo, na bwana mkubwa Whozu hamtaki kabisa Tunda hata kumsikia. Maana unavyoambiwa hata kwenye happy birthday yake Whozu ameshindwa kabisa kuonesha upendo, na Tunda mwenyewe kama uliweza kumfuatilia vizuri siku ya happy birthday yake, Tunda bwana aliweza kusema kuwa siku ya happy birthday yake anajiwishi mwenyewe kwa sababu ni watu wachache, yani watu wa karibu wale wamegoma kabisa kumuishi, akimaanisha kwamba hata Whozu mwenyewe pia hajaonesha sapoti kwa mwanadada huyu hapa Tunda. Bwana, kama unavyoona hapo hizo picha mbili, hebu angalia mwenyewe afu niambie kwamba unamuonaje Tunda kwenye picha yake hiyo hapo, alafu muangalie na picha hiyo niambie kwamba hivi unaona kweli Tunda anaendana kweli, analingana na hizo picha mbili. Nadhani hata wewe unaweza ukaona utofauti katika picha hizo hapo. Na hiyo ndio moja kati ya mjadala mkubwa sana ambao unaendelea huko mjini Instagram kuhusiana na wawili hawa hapa, yani Whozu pamoja na mpenzi wake Tunda. Unavyoambiwa mambo ndio yapo hivyo, yani mambo yapo tafrani, kila mtu sasa hivi anaelewa ishu zake na kila mtu anafanya mishe zake akiwa yeye mwenyewe. Wewe kwa upande wako unalionaje hili swala ambalo linaendelea baina ya wawili hawa hapa, yani Whozu pamoja na mpenzi wake Tunda? Wewe unahisi nani ambaye anakwama kwa mwenzake? Je, ni sahihi kweli kwa Whozu kumtenga Tunda eti kisa aliumwa akapungua na nini? Hivi kweli unaona Whozu yuko sawa, ama unahisi kwamba ni kitu gani ambacho kimeweza kumfanya Whozu kumtenga Tunda ama kuachana naye? Maana kumekuwa na story nyingi mitandaoni ambazo zimekuwa zikizungumza eti kwamba Tunda ana kibwana kingine ambacho amekipata ndo kinamchanganya, na sasa hivi ndio maana Whozu mwenyewe ameamua kumtenga Tunda na kuendelea na maisha yake akiwa yeye mwenyewe binafsi. Hebu shusha ujumbe wako hapo chini kuhusiana na ishu nzima hii hapa. Lakini pia tu nachokwambia ni kwamba mji una mazito, mji una makubwa, mji una kazi kweli kweli. Cha kufanya we subscribe kisha tano notification ili usiweze kupitwa na stori zote za hapa town zinazotrend na kuroll kupitia mitandao ya kijamii.